Ya, hapa ndio complex sasa, na ile eneo tuliopo ni parking, lakini hapa huwa kama katika mechi huwa inapaki yanapaki magari kama ya VIP, watu wakubwa wakubwa ndio mara nyingi huwa wanaingilia geti hili, lakini kwa watu wengine nitaonyesha geti lingine ambapo wanaingilia.
Naona baraka mvua. Tumetoka mjini hakuna mvua. Yes. Okay. Yes.
Hii ndio administration block. Utaona hapa kuna logo ya Azam FC na pale inaelekeza ya, lakini kabla tujaingia huko ndani, hapa nje kwanza unaona hizi generator hizi
Yep. Hizi ndo zina supply moto hapa.
ya, kwa sababu mechi nyingi tunacheza usiku na huwa hatutumii sana umeme wa TANESCO kwa sababu wakati mwingine unaweza kukatika wakati mechi inaendelea ikawa shida.
Yeah.
Kwa hiyo hizi ni generator zetu, ni standby, zina piki zenyewe.
Sasa
Kuna zile ambazo zina piki zenyewe kama kimoja kwenye ofisi za
tunahitaji hatimaye tunaingia kwenye ofisi za Azam Bona kwa mara ya kwanza.
Jamani, Zaka huyo.
ya huu. Sasa ndio kwenye ofisi ya utawala,
Wow.
na hii ni ofisi ya complex manager.
Complex manager.
Complex manager ndio tuseme manager wa uwanja, kwa sababu ni eneo zima, ni facility nzima.
Yes, manager wa uwanja. Yes. Habari za kazi?
Manager wetu ndio huyu hapa, anaitwa Sikitu Kilakala,
Salama.
Si kitu kilakala.
ya ndio manager wa uwanja. Kitu chochote kuhusu uwanja huu, rekodi zote, kila kitu, ruhusa zote za kwake.
Yes. Yeah.
Kabisa.
Okay.
Karibuni sana.
Bwana Madam, mimi ni Isike Fred kutoka Bona TV.
Sawa, asante sana.
Karibu sana.
Shukrani sana kwa kufika hapa.
Mimi naitwa John Richard Malo kutoka Bona TV.
Karibu John.
Kwa ufupi, sisi wageni wako leo.
Mimi naitwa Abu Ramadhani, sote ni timu ya.
Karibu sana.
Lakini pia tunaye Jizi Mnyama, mtu ambaye anahakikisha kila kitu kinaenda sawa.
Sawa, karibu sana.
Sisi wageni wako tunataka kujua kwa ufupi sana. Tunajua hapa ndio complex manager.
Ndio.
Hem, tuambie wana Azam Tanzania na duniani wakisikia complex manager wapokee nini kutoka kwako?
Wakisikia complex manager ina maana wapokee kwamba kama unavyojua Azam sio uwanja tu peke yake.
Naam.
Azam ina hostel, ina gym, ina viwanja, ina media center, ina swimming pool. Kwa hiyo ndio maana imebeba ile complex,
Yes.
Package nzima
haijabeba kwamba stadium. Kama ambavyo kuna stadium uwanja wa Taifa, uwanja wa Uhuru.
Yep. Yep.
Hapa wachezaji wanakaa hapa hapa, wanahudumiwa hapa hapa, wanapata kila kitu, all the basic needs. Na isitoshe tuna under 17, under 20 na senior team.
kwako hapa.
Kwa hiyo wote wanakaa hapa hapa.
Na hii kwa Azam sasa, kwa mfano kama club tumeona kuna afisa habari, kuna kitengo cha habari kipo chini ya Mwanazaka hapa.
Sawa sawa.
Ndio.
Tutaka tujue wewe ambaye sasa kwa uzoefu wako utatizama vilabu vingine, maana Azam haiko kama Azam, Azam haiko kwenye giza.
Ndio.
Kuna taasisi zingine ambazo zinafanya vitu kama vya mpira vya kwenye Azam. Utofauti wenu na vile taasisi zingine inawanufaisha nini Azam Football Club?
Kwa taasisi ambazo tunashirikiana nazo.
Kwa jinsi umezungumza hapa, kuna hostel, kuna gym, kuna sehemu ya kufanya media na vitu vingine vyote. Kuna taasisi zingine za kifootball kama za kwenu hazina hii. Nini Azam hii inawanufaisha kwa kiwango kikubwa kwa gani?
Kwa sababu kama unavyojua mchezaji anahitaji vitu vyote. Sawa. Sasa klabu zingine mpaka wanapohitaji huwa labda kempu ndo wanaenda wanakodi hoteli, wanaenda wanakaa kwenye hoteli. Lakini sisi kama Azam inatunufaisha kwa sababu hatuna tena gharama zile za kwenda kwenye mahoteli. Wachezaji wako hapa, wanapata chakula hapa, kwa maana ya kwamba mtu anakuwa akitoka hapa anaenda uwanjani anafanya mazoezi. Alafu uzuri uwanja wetu sio wa mazoezi tu, hapo hapo ni uwanja wa mechi, kwa maana ya kwamba atafanya mazoezi kwenye uwanja ambao atauchezea mechi hapo hapo, tofauti na mwingine anatoka hapa anaenda Mwanza au labda kwa mfano ambao hawana viwanja wanaenda kwenye uwanja labda Kigamboni kama hivyo,
Wanaenda Kigamboni, wanaenda maeneo mengine.
Yes.
alafu anakuja anacheza uwanja wa Taifa.
Kitu tofauti.
Kwa hiyo sasa vile vilivyoko hapa vinawanufaisha wachezaji wetu tofauti na timu nyingine.
Zaka za kazi. Umemsikia madam. Tutakutuambie wewe sasa kwa kupokea kuwa na vitengo vingi namna hii kwako kazi zako zimekuwa na urahisi kwa kiwango gani?
Mimi nafanya kazi nyepesi sana kwa sababu kwanza nilionao wamekaa kwenye timu muda mrefu, madam hapa muda mrefu hapa anajua kila kitu. Yaani simu moja tu madam imekwama hapa, tayari kashanirekebishia mambo yangu yameenda vizuri. Kwa hiyo nafanya kazi na timu ambayo kwanza inajua inachokifanya, lakini inaijua klabu vizuri na zile njia zote ambazo zinatakiwa kupita ili mimi nifanikiwe wanazijua. Kwa hiyo kwangu ni kazi nyepesi sana. Nyepesi sana.
Madam manager wa uwanja, Na tumekuwa tukishuhudia timu mbalimbali zikija kutumia uwanja wenu.
Kwa uwanja.
Labda Mtanzania anataka kujua zile timu zinazokuja kutumia uwanja huwa zinaingia makubaliano gani na madam hapa manager, kwa sababu wewe ndo unazipa kibali cha kutumia uwanja, zinachangia kiasi gani? Labda bona tunahitaji kuleta tamasha letu hapa Azam Complex.
Kwanza kabisa wanaomba.
Yep.
Wakishaomba tunakubaliana, kwa sababu uwanja kuna mchana, uwanja una mchana na pia una usiku. Kwa hiyo wanakuja wanaomba, wakituomba sisi tunawajibu.
Yes.
Tumeinvest hapa, na kama unavyojua investment ni kubwa na tuna pesa nyingi tunahitaji ili kurudisha ile investment ambayo tumeifanya. Kwa hiyo wanapokuja wakituomba wanalipa. It's not free.
Sio free.
Sio free. Yaani hawa Yanga Simba wanapokuja hapa labda kama hizo mechi za kimataifa wanalipa.
Aha.
Wakilipa sisi tunapata kile ambacho tumeinvest, hata kama sio chote lakini kidogo kidogo tunapata.
Wewe mtazamaji, umesikia yale maneno ya mtaani kwamba Yanga na Simba wakija huku wao ndo wanalipwa. Basi meneja uwanja amesema hivi kwamba wao ndo wanalipa.
Hapana.
Hivyo ndivyo mambo yalivyo.
Wanalipa wao.
Basi tukushukuru sana Madam Sikitu kwa utambulisho wako na kujua majukumu yako pia, na tukupongeze kwa kazi nzuri ambayo mnaendelea kuifanya kama Azam.
Haya, tunashukuru sana na nyinyi tunawakaribisha, na kwa ujumla Azam ndio namba 1, na mwaka huu tuna jambo letu.
Yes. Mwaka huu mna jambo lenu.
Tuna jambo letu.
Na Chamazi hatoki mtu.
Naam.
Na hii sasa ni huyu ni meneja utawala.
Team manager.
Team manager kuna meneja ni meneja utawala, ibadilika hii.
Yaani nimekuwa nilikuwa na mmoja.
Hiyo haijabadilika.
Itabidi kubadilishwa hapa.
Okay. Manager utawala, mtazamaji wa Bona TV, sio team manager.
Ni manager
Ni administration manager.
ya ni administration manager, manager utawala
Okay. Yes.
Nafikiri zaka ungesogea kwa huku ili uwe karibu na bwana kabisa, bwana mkubwa hapa.
wa Azam FC. Anaitwa Bwana Hamis Jecha.
Hamisi
Hamis Ali Jecha.
Jecha.
Boss Jecha.
Jecha, Jecha,
Karibuni sana.
Huyu ndo bosi wetu hapa
Jecha, Jecha.
Jecha
Ndio Jecha wa Zanzibar ama?
bwana.
ndio huyo huyo anaosimamisha nchi.
Bwana Jecha, mkono wako. Bwana, mimi naitwa Isike Fredi kutoka Bona TV.
Karibuni sana bwana. Naam.
Nashukuru tumefika Azam na tumeongozana na staff wenzangu hapa.
Shukrani sana boss.
Karibuni sana.
Naitwa John Richard Maro.
Na huyu ni John
Mimi naitwa Abu Ramadhani kutoka Bona TV.
na kameramani wetu hapo anaitwa Jizi Mnyama aka mkono wa tembo, ana mkono mbaya sana jamaa.
Abdul karibu sana. Kwenye kamera.
Bwana, kabisa yule ndio eneo lake kubwa na mwenyeji wetu bila shaka.
Naomba nikae. Naam.
Mwenyeji wetu ni Zaka za Kazi ametupokea hapa na tumepata fursa kuwa miongoni mwa media chache naamini ambazo zinaweza zikapata package nzima kuhusiana na Azam Complex, Azam Football na kila kilicho karibu yake. Na tumepata nafasi kuja ofisini kwako sasa. Zaka, tunashukuru kufikisha hapa. Haraka haraka sana kiongozi. Tunataka leo hii wana Azam duniani kupitia Bona TV moja kwa moja waweze kujua nafasi uliokalia ina manufaa gani kwa timu yao ya Azam.
Mimi kwanza nashukuru kupata fursa hii kukaa na nyinyi. Karibuni sana.
Asante sana.
Nafasi niliyokalia ina manufaa makubwa sana kwa Azam. Kwanza kwenye club license. Unajua tuna malengo makubwa Azam kwamba after some years klabu yetu iwe miongoni mwa klabu 10 bora barani Afrika.
10 bora barani Afrika. Na noti nitarudi baadaye kwako.
Sasa ili ufike huko ni lazima uwe na kitu kinaitwa club license.
Club license.
Yaani uwe na compliance. Vitu vyote vitimie vinavyotakiwa kuwa klabu.
Kuwa club ili uweze kuwa kwenye club 10 barani Afrika lazima uwe na
Hiyo moja kati ya hivyo lazima uwe na meneja utawala.
meneja utawala ambaye ndio tumeingia hapa.
Ambao ndio mmeingia.
Azam Tiki ya Blue.
Na ndio huyo.
Asante sana John Richard Marwa.
Yep.
Nataka kabla hujasema kitu nataka nijue, umesema baada ya muda fulani mnataka klabu ya Azam iwe miongoni mwa vilabu mashuhuri na bora barani Afrika. Umetaja namba 10, inawezekana ikawa zaidi ya hapo na vinginevyo inavyowezekana. 2013 Azam ilichukua ubingwa. Baada ya pale 2014, baada ya pale Azam imekuwa ina ups down za kadhaa hapa katikati.
13, 14.
Unaona nini kwenye hiyo kwenda kwenye 10 bora barani Afrika kwenye kiti chako?
Yeah, of course tumepitia katika transition kubwa hapa katikati kutoka pale tulipopata ubingwa mpaka hapa tulipo sasa hivi, na kama alivyotangulia kuambia mwenzangu, safari hii tuna jambo letu tumejipanga kuhakikisha kwamba tuna maintain ile status ya Azam, kwa sababu sisi unajua Azam tumekuja kuleta mapinduzi makubwa sana ya mpira.
Ndio. Jambo letu. Na mmefanikiwa.
Tumefanikiwa kwa kiasi fulani in term of academic huku chini mpaka kule juu. Yaani sasa hivi hebu ichukue ligi ya Tanzania afu ije mfua ya Azam, utaiona ligi inavyokwenda chini.
Nao. Ndio.
Umeelewa vizuri eh?
Vibaya sana kwa vizuri.
Vibaya sana inaporomoka.
Ndio.
Kwa tume maintain, tunataka tu maintain hiyo status sasa kuanzia ndani na nje.
Bwana John, unaona anavyosema?
Mimi nishukuru kwanza kwa maelezo yake mazuri meneja utawala, na moja nimpongeze kwa kile kazi nzuri ambayo wanaifanya, kwa sababu hatujawahi kusikia migogoro ya kiutawala ndani ya Azam. Na hii inakuwa ni funzo ambalo linawafundisha hata Kurwa na Doto ambao wamekuwa ndo wanatawala mpira wetu. Meneja utawala, kipi ambacho unaweza ukazungumzia? Azam mmefanikiwa, lakini kipi ambacho unaweza ukazungumza kuwapa wengine ambao wanaitazama Azam kama mfano, ambao mnashare nao kwenye vita hii ya kuendeleza soka la Tanzania, kuwa ni vitu gani ambavyo unahisi vinatakiwa kufanyika kwenye mpira wetu, kwenye eneo la utawala ambalo unaona halifanyiki, ili liweze kufanyika tuweze kupiga hatua?
Of course kwenye eneo la utawala ni lazima kwanza hivi vilabu vyote ni lazima viwe na mtu huyo meneja utawala ambaye kazi zake kuu ni mbili kubwa kabisa. Kazi yake ya kwanza ni kucoordinate baina ya staff, our ordinary staff na timu. Sawa? Kwa sababu timu ile inategemea staff member huku nyuma. Sisi tuwapikie, tuwawekee, tuwafulie, si umeelewa vizuri eh? Tuwawekee gari mafuta, tuwawekee umeme, maji.
Okay, umeme, internet na vitu vingine vyote.
Kuna staff huku nyuma ndo ana support. Sasa mimi kazi yangu ni ku make sure hawa staff wana kila mmoja anatimiza wajibu wake ili timu ikaperform.
Kazi ya pili,
Tumeelewana vizuri? Kazi yangu ya pili ni kufanya connection baina ya hawa staff na management. Yaani mimi niko hapa kati nitalink utawala, na tawala staff pia kuwa coordinate staff na wachezaji, kuwa coordinate staff na management.
utawala.
Sawa? Kwa hiyo shughuli zote za kiutawala zinakuwa ziko chini yangu. Unapokuwa na mtu kama huyo professional kabisa, awe professional kabisa mtu wa utawala, maana yake huwezi ukasikia hiyo migogoro ambayo inajitokeza. Hasa sasa migogoro mingi inajitokeza kwenye mwingiliano wa kazi. Unakuwa na watu wengi ndani ya club, lakini huwa hawajui majukumu yao. Kwa hiyo mmoja anapofanya jukumu la mwenziwe, ndio unakuta sasa inatokea hiyo migogoro. Elewa vizuri. Lakini ukiwa na mtu wa utawala ambaye anahakikisha kila mtu yuko kwenye position anayostahiki na kila mtu amepewa job description yake, anafanya majukumu yake kutimiza lile lengo letu la pamoja. Sio, umeelewa vizuri? Hautasikia hiyo migogoro. Kwa ni mtu muhimu sana.
Sawa sawa. Sawa sawa. Umezungumza mnaijenga Azam kuwa miongoni mwa klabu 10 barani Afrika. Mmefikia wapi?
Klabu 10 bora, sio 10 tu, 10 bora.
Klabu 10 bora barani Afrika. Katika malengo ambayo mmejiwekea, ni muda gani ambao mnatamani muwe mmefika huko, lakini mpaka sasa mmefikia hatua gani?
Of course tuko katika hatua nzuri. Lengo letu safari kwanza ni ku make sure tunachukua title. Sawa? Ukisha kuchukua title maana yake utapata nini ya ile nini opportunity ya kwenda kucheza championship.
Yes.
Sasa kule ndo unaenda kurealize kile ambacho umefanyaje, umekiplani huko. Sijui nimeeleweka vizuri eh? Kwa hiyo struggle ya kwanza ni ku make sure kwamba tunachukua title ya Tanzania.
VPL.
Ehe, tukisha kukamata hiyo, tukakamata na makombe mengine, sasa ndo tunatoka nje kwenda ku make sure tunakuwa klabu 10 bora barani Afrika. Na we are possible kwa sababu sisi tuna investment ambayo huwezi kulinganisha na vilabu vingine.
Klabu 10 bora barani Afrika.
Mmejiwekea muda gani ili muweze kufika huko? Kwa sababu ni Yes.
Of course mara nyingi strategy kama hiyo inakuwa ni ina long term na short term.
Yes. Yep.
In short term mara nyingi kutokana na strategic plan yetu ambao sio anatuongoza ni 5 years, yani ya miaka 5.
Yeah.
Sawa, na long term inakuwa ni 10 years.
Mimi binafsi nimepata kumsikia Zaka Rais wa karibuni kama kapokea wageni kutoka nchini Uingereza, Watanzania wanaishi kule, au watu wenye hiyo DNA namna hiyo ya kuwa Watanzania waliondoka muda mrefu, lakini pia tumepata kuona na kusikia mara nyingi wageni kutoka kwenye mataasisi makubwa wakija Tanzania, uoga hata nchi inawaleta hapa kama mfano kwenye masuala ya
Yeah, of course.
Na
kimichezo na hasa soka.
Ni archives, football archives iko hapa.
Jumamosi wengine wanatoka Uswisi wanakuja.
Ndio. Kwa hiyo ndio maana hiyo, yani nataka nione hiyo imekuwa fimbo kwa namna gani kwa taasisi nyingine. Yani kuna taasisi za ndani za football zimekuja kuja kujifunza hiyo kitu.
Mi labda nitoe mfano, hivi vilabu vikubwa viwili tunavyozungumzia wanajenga uwanja, lakini kila muda lazima waje hapa.
Simba na Yanga. Ndio. Kwa hiyo hapo hakuna
Kokoto mmeziwekaje? Ilikuwaje huu mtaro umefunikwa zulia afu chini maji yanapita hakuna bomba? You get my point?
vibaya sana.
Engineer waelekeze. Bahati nzuri that time walipokuja engineer ambaye anajenga alikuwepo, akawapa hiyo taaluma.
Ndio. Ndio.
Imekuwaje? Kwani kapeti hili mmeagiza wapi?
Ndio.
Kampuni gani mnafanya hivi? Yani almost the time wanakuja hapa, wanakuja kujifunza.
Kujifunza. Na nyinyi mmekuwa wazuri kutuwapa ujuzi.
Wamekuja na mainjinia wao wote kabisa. Kwa sababu sisi tunataka maendeleo ya football.
Maendeleo ya football.
Maendeleo ya nini? Ya football Tanzania.
Hiyo hongera sana. Nafunga hapa mimi kwanza. Tumetoka kwenye Azam Festival. Nataka uniambie utawala mmefanikiwa kwa kiwango gani kwenye ile tamasha?
Ya, tumefanikiwa kwanza arrangement baada au wakati wa tamasha au kabla.
Yaani kabla na baada, ni kama taasisi mlivyokaa chini mmesema mmefanikiwa kwa kiwango gani?
Of course tumefanikiwa. Mimi nikiwa kama mtu wa utawala, maanake kuna idara chini yangu naziangalia.
Ndio.
Naiangalia idara ya zaka, naiangalia idara ya mauzo, sawa, masoko, naangalia na idara ya staff room. Kwenye upande wa masoko, ile tamasha limetubeba sana. Kwenye upande wa branding, masoko, you cannot imagine that day tumeuza more than 10 million yes, ile siku moja. Sasa hivi ukienda duka la Azam ndio tumeagiza mzigo tena.
Tena kidogo tena.
Muda wa kwanza umeisha.
Umeisha.
Umesha wa kwanza. Vipi kwenye mitandao ya kijamii?
Sa impact ya lile, na ukiangalia kwenye mitandao ya kijamii tulipata more than 100, 500 followers
Kwa tamasha lile siku moja.
kwa tamasha lile la siku moja.
Nitaka nijue miaka 10 baada wetu wa shumu na nyinyi mngeenda level miaka 10 hapa.
Na mimi
Kwa speed yenu mnaona Azam iko wapi?
Manake kwa spidi hii kama tutaenda miaka 10 tutakuwa far sana. Yaani itakuwa sasa hauwezi kutulinganisha tena na Simba na Yanga. Unatulinganisha na kina Al Ahly, Zamalek, at least Mazembe kule.
Mazembe, Mamelodi Sundowns, Raja Casablanca, mara Fenerbahce Uturuki mnaenda nao.
Tunataka tuwe kule sasa.
Abuka
Na mimi labda afisa utawala nataka niulize swali moja tu ambalo nadhani ndio litakuwa linakufikia. Nyinyi kama Azam ni taasisi ambayo mko tayari kuhakikisha maendeleo ya mpira wa Tanzania yanakuwa, ukiachana kwenu nyinyi na kwa taifa lote kwa ujumla, na tumekuwa tukiona hayo mara kadhaa. Mmeshajaribu labda kuongea na labda na TFF na hivi vilabu vya Simba na Yanga kuwa na nafasi kama ya kwako, yani kuwapa elimu ya faida ya kuwa na nafasi kama ya kwako kwenye club na kwenye taasisi kwa ujumla, kwa sababu tukizungumza
Of course nafikiri sometime structures zinakuwa zina tofautiana. Kwa mfano ukiangalia kama Yanga sijui kama wana CEO wao. Hawana CEO, wana
Wao wana katibu.
wana katibu mkuu.
katibu mkuu. Hiyo ni organization structure. Sasa kama wao wanaona kama organization structure fulani wakienda nayo inafeli, wao sasa ndo wawe tayari kuja kuangalia Azam, je, kuna kitu gani ambacho, kwa nini kwenu hakuna migogoro, kwa nini kila kitu kiko set up, si ndio? Waone kama kuna umuhimu wa kuwa na hiyo administration manager kwa ajili ya kuangalia vitu vyote including staff. Kwa hiyo mimi ningewakaribisha pia, ningewakaribisha, ni kitu kizuri sana.
Na kitu cha mwisho, Tanzania tuna watu wenye elimu kama ya kwako ya kuweza kuhandle mambo hivyo na kuyaweka sawa, kwa maana kwa kitengo chako ulichonacho.
Of course wapo.
Kwa sababu
Tunao watu professional kabisa administration.
tumekuwa na changamoto ya
Lakini issue ni kwamba mara nyingi kwenye issue za mpira, kwenye kusoma academic ni kitu kimoja na kuwa na knowledge ya mpira ni kitu cha pili. Sababu unaweza ukamchukua mtu very professional lakini kwenye mpira akawa hayupo conversant, yani hayupo, hajui mambo ya mpira, hapo na yenyewe itakuwa ni changamoto. Lakini pia ukamchukua mtu anajua sana mambo ya mpira lakini kwenye utawala hayupo. Kwa hiyo inabidi vile vilabu ambavyo vinajaribu kufanya hizo position wajaribu kubalance, kuangalia, je, huyu mtu ana interest na football, the same time ana knowledge na hii position tunayotaka kumweka. Hiyo nafikiri ndio itasaidia sana kwa sababu hizi nafasi, kwa mfano ukichukua nafasi ya Zaka, afisa masoko, nafasi ya kwangu, pamoja ni kwamba kwenye mpira, lakini hizi ni professional. It means ili uziendeshe ni lazima uwe professional. Sijui unanielewa vizuri eh? Mimi leo ukinichukua ukaenda ukaniweka nafasi ya Zaka, sio mwandishi wa habari.
nimekuelewa mzee.
Kuna setback nitakuwa naziface. Kuna changamoto nyingi ambazo tofauti na yeye. You get my point eh? Kwa hiyo hivi vilabu vijaribu kuangalia aidha kutafuta watu wenye professional ya utawala then kuwa train kwenye sports. Sawa, kwenye issue za mpira mpaka mtu anapoiva ndio unamchukua unakwenda unamweka.
Sports. Kumtumia.
Lakini ukisema uchukue academic pure kama hajui mambo ya mpira, na yenyewe itakuwa ni changamoto.
Sawa sawa.
Atakuja kuwaletea vitu ambavyo nyinyi nyote mtakuwa mnashangaa.
Vile vyakula anavihamishia
Huko. Sawa sawa.
kidogo inakuwa ni changamoto. Kwa hiyo tunahitaji, na ndio maana sisi hapa tunapokaa kila siku huwa tunafanya training mbalimbali za kwenye football.
Basi tu Yes.
Unaelewa vizuri eh? Za kwenye football ili kuendana na
Football.
Na mahitaji.
hii na mahitaji ya mpira.
Sasa hii ni ofisi ya CEO, mtendaji mkuu wa club, na
CEO, Chief Executive Officer. Naam.
yeye mwenyewe huyu.
Asante sana.